Na mtazamaji, baada ya Wakenya wengi kujitokeza katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii kuomba Morara Kebaso aweze kuachiliwa, hatimaye habari njema ambazo zinazidi kutufikia katika dawati letu la habari hivi sasa ni ya kwamba Morara Kebaso ameweza kuachiliwa. Morara Kebaso ameweza kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 50,000, ila yeye binafsi bado hajaweza kuzungumzia dhumuni na sababu ni kwa nini aliweza kukamatwa, na bado hajaweza kufanya mkutano wote ule yeye pamoja na wanahabari baada ya kuachiliwa kwake. Je, mtazamaji, wewe mtazamo wako ni upi kutokana na tukio ambalo limeweza kumkumba Morara kukamatwa na maafisa wa polisi na mwishowe kuachiwa kwa dhamana ya shilingi 50,000? Tufahamishe maoni yako kuhusiana na sakata hili nzima ambalo limeweza kumkumba Morara Kebaso. Ikumbukwe kwamba idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wameweza kujitokeza hadharani na kutoa maoni yao kutokana na mipango ya kukamatwa kwa Morara Kebaso, wakidai ya kwamba leo hii kutokana na mipango ya kupitishwa kwa SHA, hivyo basi uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza uliweza kuamua kuteka akili za Wakenya wengi ili waweze kuzingatia Morara Kebaso, huku SHA inaendelea kupitishwa ili iweze kutumika badala ya NHIF. Pia leo hii imeweza kubainika kwamba Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua atakuwa rasmi kuondolewa afisini, jambo ambalo limeweza kusababisha Morara Kebaso huenda ikawa ndipo aliweza kukamatwa ili Wakenya wasiweze kuzingatia yale yaliyokuwa yakiendelea dhidi ya Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua huko bungeni.